Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Nemi TV, jina langu ni Joseph. Leo tena ni siku nyingine ambayo nakuja hapa ili tuendeleze masomo yetu, ambapo leo nitakuwa nikielezea changamoto ambayo yawezekana umekutana nayo katika field ya utafutaji . Na kama nilivyokuahidi kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV kwamba mimi nitakuwa nikuletea vitu ambavyo vimetoka shambani. Hii ni baadhi ya changamoto ambayo nimeikuta kwenye mashamba ya watu, yamkini hata wewe umekutana nayo katika kilimo cha matikiti. Hapa ninakwenda kuzungumza sababu zinazoweza kupelekea matunda yako yakawa hivi. Na ikumbukwe kwamba hizi tunaenda kuzungumzia changamoto tunazokutana nazo katika kilimo cha matikiti. Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, utakapokutana na matunda yako namna hii, kuna mambo machache tu ambayo utakuwa umeyakosea au utatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, utakapokutana na matunda yako namna hii, jambo la kwanza ni kwamba haujapiga sumu ya kuua wadudu. Na kama umepiga sumu ya kuua wadudu, yamkini umetumia kiwango kidogo, yani umechanganya milizi chache kwenye milizi kidogo kwenye solo ya lita 20 na ukanyunyiza. Kwa hiyo wadudu wanaendelea kuyaharibu matunda. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kusababisha kupelekea wewe kupata matunda ya namna hii ni pale ambapo utatumia dawa ambayo sio sahihi, au utatumia kiuatilifu ambacho sio sahihi kuua wadudu. Kwa hiyo utakapokuwa umetumia kiuatilifu ambacho sio sahihi, kuna uwezekano mkubwa sana matunda yako yakawa yamegongwa. Kwa hiyo unapokuta shambani kuna matunda namna hii, tafasiri yake ni kwamba shamba lako lina wadudu wengi. Kwa hiyo kama utakuwa umepiga dawa kwa kutumia vipimo sahihi na bado una changamoto ya matunda namna hii, tafasiri yake ni kwamba unapaswa kubadilisha dawa na kutumia dawa nyingine. Lakini kama utakuwa umetumia dawa sahihi na ukaona matunda bado yanagongwa, tafasiri yake ni lazima uende kuangalia vipimo vyako unavyovitumia, yamkini sio sahihi.
Ukigusa hapa unakuja simamisha kidogo, sawa. Umeona? Alafu ukigusa tena inarudi sawa.
Na wakati mwingine changamoto inaweza kutokea namna hii unapokuwa umenunua madawa ambayo yamkini yameisha nguvu, yamkini yame expire. Hizi ni changamoto ambazo wakulima wanakutana nazo kwenye field. Lakini kuna tunda kama ile hapo unalotazama namna hii, ukikuta matunda yako namna hii yako hivi kama yamenywea, tafasiri yake ni kwamba katika shamba lako maji hayatoshi. Maana yake mmea au tunda, matunda yako hayapati maji ya kutosha. Kwa hiyo utakachokifanya ni lazima umwage maji ya kutosha ili kuhakikisha kwamba tunda lako haliwezi likanywea. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, leo kwa leo nikaona nizungumze na wewe kuhusiana na hii changamoto ambayo imewakabili wakulima wengi ambao nimekuwa nikiwatembelea, na ili tuweze kupata suluhisho. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru wewe unaendelea kunifuatilia. Bila shaka wewe ni mkulima mzuri wa matikiti na ndio maana unaendelea kunifuatilia. Basi mimi sina la ziada, nikutakie siku njema, na usisite kuniandikia au kukomenti ili tuweze kuendelea kujifunza.